KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hii ni KASACO Media, jina langu ni Emily Mwaipopo, nilikuletea kipindi cha Sema na Somo. Kwa wiki mara moja huwa nakuwa na swaiba wangu wa nguvu, swaiba wangu kipenzi Bi Vanessa Utamu. Huwa tunazungumza mambo kadha wa kadha ikiwemo mafundano kwa wanawake na wanaume. Leo tunazungumzia mada inayosema utulivu ukiwa na mwenza wako eneo la faragha kama chumbani. Unatakiwa ufanye vitu gani ili upate utulivu na vitu gani vya msingi vya kuvizingatia ukiwa chumbani. Wiki iliyopita tulizungumza kwa wanawake, kama unakumbuka tulizungumzia wanawake wanaokaa nyumbani hawapati matunzo vizuri na waume zao, tukajadili na mtaani mwitikio umekuwa mkubwa na watu wameweza kutuambia wamejirekebisha baadhi, lakini wengine wanaendelea kufuatilia kile kipindi. Na wiki hii utulivu ukiwa na mwenza wako wapi? Chumbani.
Chumbani.
Nini unatakiwa kufanya? Vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa vizingatie ukiingia eneo lako la kupumzika wewe na mwenza wako? Niko na Bi Vanessa Utamu ambaye atazungumzia mengi zaidi tukishirikiana na mimi Emily Mwaipopo. Bi Vanessa, habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Mada umeisikia?
Nimeielewa.
Haya, twende kazi.
Nimeielewa mada nzuri. Mada ni ya chumbani. Utulivu chumbani. Vitu cha kwanza kuzingatia, mnahakikisha kwanza mmekula we na mumeo. Sio mwingie chumbani mkalitafute pambano, kumbe kula hamjara.
Kumbe unatakiwa hule.
Ule ushibe. Ule ushibe, usikae na njaa. Yaani mle mshibe, muhakikishe mko freshi.
Basi mimi nilikuwa nakosea, naingia na njaa.
Unaingia uwanjani na njaa, una matatizo gani bibie? Hebu rudi darasani nikufundishe tena mwali wangu.
Nipe.
Lazima ule ushibe. Na pembeni pana maji, chupa ya maji iko hapo karibu yenu. Maana katika zile mechi zile za kasi zinakuwa matokeo yake baadaye mtu anataka maji. Hata uwanja wa Taifa watu wanakunywa maji.
Okay.
Uonage kidogo mapumziko mtu anapeleka chupa ya maji. Hata wanaopigana ngumi wanakunywa maji. Itakuwaje wewe usinywe maji?
Okay.
Kwa sababu pale katika pambano kuna kiu cha maji. Si umenielewa? Alafu kabla pambano halijaanza lazima uangalie mazingira ya ndani kwako. Maana pengine saa nyingine mchana ulilala palikuwa joto ukafunua kidogo pazia ukaacha wazi. Alafu mnaingia ndani katika utulivu, hakuna utulivu, mtu anakula chabo nje, kuna utulivu?
Hakuna utulivu.
Lazima kwanza uchunguze mazingira yako ya chumbani yako freshi.
Hapo umenifundisha kitu. Somo wangu hapo nakubali.
Kwa sababu gani? La ya mapenzi bwana, tai wake.
Hapo sasa.
Tai wake. Sasa kwa nini uwe unakula chakula cha usiku kiza? Chakula cha usiku kinaliwa taa inawaka.
Na somo atakuwa anapata kitu hapo.
Unapata kwa sababu gani? Nikwambie kitu. Hakuna raha sana kama kuangalia na usoni watu wawili katika pambano ndani.
Ukiwa na taa.
Taa ikiwaka mnaangaliana macho ya mahaba.
We.
Kuna jicho lile la kumwangalia mwenzio, je, hapa katosha au bado?
Jicho gani tena?
Jicho zuri unaliona.
Sio la ukakamavu.
Na yule mwenzio mliokuwa naye kwenye pambano, baba mtoto tunasema baba mwafulani, tunasema baba Mwafura.
Baba Mwafula. Baba mtu.
Baba Mwafura huyo.
Okay.
Unamwangalia usoni, je, kakubali hii pambano linaeleweka? Maana kuna siku maalum inakuwa pambano linakuwa zuri.
Kwa hiyo mnakuwa mkiangaliana pambano, unakuwa unaangalia.
Ndio kuna nani baina ya sura ile ya kwake yeye na ya kwako, kuna mvuto fulani unakuja wa mapenzi.
Okay.
Lazima taa iwake. Taa ikiwaka kuna raha yake.
Lakini Bi Vanessa hapo kwenye taa kuwaka, mbona watu wanakataa, wanasema sio vizuri, aibu, wengine wanaona aibu.
Aibu ya nini ikiwa kama mume ni wa kwako, haki yako? Kuna aibu ya nini sasa? Unakaa bila taa umewasha, unaruka majudo, anaona ule mtu. Sijui umenielewa?
Mama we, mama we.
Lakini kwa nini mpaka muwe mmezima taa, mna matatizo gani?
We.
Mimi sipendi kulala kiza. Yaani kwa kifupi.
Hata kama ni ndio maana kuna vijana wengi wanakwepa mchana.
Mchana nakwepa.
Mapambano wanakataa mchana, wanataka usiku kiza kinene.
Kiza kinene taa inawaka.
Wengine wanataka kiza kinene giza, wanaogopa.
Hao tena wana matatizo yao. Kwa nini unafanya kiza jamani? Hivi unajua tendo la chumbani tamu lile likiwa taa linawaka. Mimi na enjoy sana. Sijui nyinyi wenzangu mnakuwaje? Ile taa ikiwa inawaka, na enjoy sana.
Mimi sina la kuzungumza mwali wangu.
Kwanza namwangalia yule pambano langu mwenzangu, pambano lake analetaje? Si umenielewa?
Okay.
Hakuna raha sana kama mambo ya chumbani. Yaani hasa nikizungumzia chumbani mtu anaelewa ndani ya ndoa. Ndoa iko chumbani, kwingine kote mazungumzo tu. Chumbani.
Pale ndo pana mchuano mkali.
Pabaya. Pale ndo kuna machuano. Yaani wewe ukitaka kujua Baina ya mke na mume, mume akinyimwa kitu fulani cha chumbani, kesho aachi kodi ya meza. Kanuna. Yeah, kanuna mwenzangu hapo tena, kama ni siku tatu tatu nne nne, akija hapo tena mpaka si ujichekeshe si ufanyeje.
Kuna haki ya kumpa kila siku.
Kila siku mume akikuoa haki yake apewe haki yake. Ndio maana ya ndoa. Ndoa bwana Umemshindilia si maugari si mavyapati, lakini baadaye hapo lazima apate kutoka jasho kidogo.
cha usiku. Kila siku.
Kila siku japo yani kama ada. Umeelewa? Lazima wakutanishwe watu wawili hao wasalimiane. Kwa sababu
Nasikia pambano pia linaleta usuluhishi.
Hata kama pana ugomvi, mkishakuwa mpo chumbani wawili mmebadilishana mawazo, watoto wameshalala, una hakika wamekula vizuri.
Wameshiba.
Yaani mna enjoy chumbani. Lazima wewe mwanamke kama ulimkosea bwana, Nikwambie kitu mwali wangu.
Inabidi nifanye mchakato niolewe mwali wangu.
Yaani katika chumba kile mkishaingia mkiwa wawili, yani kuna kitu fulani, yani kitamu, yani kinakuwa.
We.
Lakini wakati huo umejiandaa kweli kweli. Sio unataka pambano wewe huku mguu.
Kabla ya pambano inabidi akuone wewe Bi Vanessa.
Akuone kwanza.
Akuone wewe Bi Vanessa, umpe somo kwanza, umuelezee.
Uko vipi? Mnatakiwa kwanza muongee maneno mazuri, hata kama mligombana mchana usiku yamalizike. Na ndio maana naambiwa ugomvi wa mke na mume unaisha usiku. Kama mwali hajafundishwa akaelewa, atashindwa kushughulisha ugomvi huu usiku. Mpaka kesho utaunganika tena ugomvi. Lakini kama mwali nimemfundamia Bi Vanessa Utamu, lazima usiku ataumaliza ugomvi.
Wewe.
Na ngazi zake ni ndogo sana za kumaliza ugomvi usiku.
Usizitaje. Mtu akitaka aje ofisini.
Sizitaji. Anitafute. Mbona vitu vidogo tu.
Mimi tukimaliza kipindi unaniambia.
Umeona?
Si unajua mambo haya bwana.
Itakuwa nitakwambia wewe si mwali, ni kweli, ni kweli.
Wewe umekuwa mwalimu wangu mzuri bwana, mambo haya.
Unajua ugomvi sana.
Umenisevu sana, umenisevu sana.
Nashukuru, nashukuru, asante.
Umenisevu sana, umenitolea aibu ndugu yangu.
Asante, asante. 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 Mimi nisikilize, usinione hivi, mimi mambo mengine yote hayo ya vyakula vya usiku ninayowezea vizuri sana. Mimi hapa kinachonishinda mwanamume mimi paka naachana naye, mdomo tu. Mimi na mdomo sikufichi.
Mdomo unao.
Akinitibua tunatibukana.
Sio kabla ya kipindi hapa mdomo tunauona.
Mimi ukinitibua tunatibukana kweli kweli. Nayamwaga saa mbele nyuma. Lakini kama hujanitibua ni mwanamke mmoja mstaarabu sana.
Na ukiwa na utawala mzuri basi tena.
Na nikiwa na utawala wangu mzuri uko vere vere. Mwanamume mwenyewe ana enjoy. Anasikia niko kwa mke wangu.
Kwanza akiingia tu ndani anaanza kuona mapokezi.
Anapokezi. Mimi kuna mtu nimemfunda kaenda kwa mumewe, eti mume ananipigia, anataka namba yangu mimi anipigie simu, namuuliza huyo mkewe anataka kuniuliza nini? Basi tu mwenyewe nataka simu yako. Nikamwambia nataka niambie nini? Basi ukiwa naye piga mimi niongee naye. Hataki hivyo, yeye anataka namba yako aongee na wewe peke yake. Nikamwambia nisikilize. Mimi ile huwa nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Sasa silete masiara kwenye kazi yangu. Umenielewa sijui? Anataka namba yangu ya nini? Nishamfunda mkewe, mkewe kazi anaziweza. Ananitaka mimi vipi?
Anataka nani wewe mwalimu?
Yaani yule anataka kuleta zile habari. Huu wa juu ni mtamu kiasi hivi, huu wa chini ukoje utamu wake? Ndio tabia yake.
Unakumbuka usumbufu wa mwembe chai?
Mwembe chai nakumbuka. Sitaki kabisa.
Si ndio hayo? Ukaanza kugombeza na watu, ukaanza kugombana na watu.
Sitaki. Sitaki. Sitaki kabisa. Yaani ndio maana naambia mambo bwana, starehe iko chumbani, asikwambie mtu. Chumbani kuna raha sana. Kuna pindupindu fulani naitwa hiyo ni nzuri sana chumbani. Hebu jitahidini basi wali wangu. Hebu fanyeni mambo mazuri.
Kwa wakwe zako sasa.
Mwanamume paka anatoka enda kuzagazaga nje usiku kwa sababu gani?
Yaani Bi Vanessa fanya kama unaniambia mimi kama mimi ndo mwali wako sasa hivi unanifunda.
Mimi mwanamume wa mimi wewe mwali wangu ndo nakwambia.
Ehe. Mimi niambie na kusikiliza hapa.
Yani nachokwambia kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri sana kama usiku. Usiku wa manane, usiku mzito. Una ugomvi na mchumba wako, maneno yenu malizani usiku chumbani.
Okay.
Uweze kugombana na mume wako afu usiku mchana ule ukambembeleza mume wangu nisamee. Atakusameheje ukiwa umevaa nguo?
We.
Lakini chumbani mpo kwenye sita kwa sita unaomba msamaha. Mume wangu nisamee mpenzi, mwenye mwanamume nishakusamee. Hamna neno. Pole sana mke wangu nishakusamee. Mambo yanaendelea.
Eh.
Matamu mambo laini.
Ehe.
Umenielewa? Akitoka pale yule bwana hataki koga maji, anataka kutoka kwenye shughuli zake, mambo yako mukide.
Mnakuwa mmeshasameheana.
Mapema bwana yule anarudi tena.
Mnaanza upya.
Mapema anarudi kutoka kazini, na akifika hapa ndani anakuambia mke wangu naomba leo sitaki nyendo nyendo za nje, tulia chumbani hapa tuongee mambo yetu.
Ameshaelewa. Mwali wa Bi Vanessa.
Na mambo mengine alikuwa kaweka siri. Maana kuna wanaume wengine wana siri, vitu vyao wanafanya siri. Basi kuna kitu chochote kama alifanya siri, anakuhadisia mwenyewe.
Anza kukwambia.
Ndio maana mke na mume wakigombana, wewe tulia. Mke na mume wakigombana, wewe tafuta kazi zako za kufanya. Acha kusikiliza. Unasikiliza nini kinakuhusu?
Atafute hata amwagilie maua, sio?
Hata afungue chumbani kwake aende, akamwage nguo zote kabatini, aanze kupanga tena.
Aanze kupanga.
Ili mpaka hatimaye asiwe na kimbelembele.
Usiwe na kimbelembele.
Ugomvi wa mke na mume unamalizika chumbani usiku. Tena usiku wa manane, 6, 7. Kumetulia ugomvi. Pazia zote zimefungwa, milango imefungwa, mko kimya.
Wawili.
Wawili. Lakini ugomvi kidogo, bibie mbio kwa wakwe zako. Mume wangu jana hajarudi. Kalala huko huko, kalala huko huko. Sasa unamwambia mama mkwe afanyeje? Uone kama ni matusi, usungo huo.
Matusi hayo.
Au ugomvi kidogo wewe na mume wako mbio umekwenda kwa mamako mzazi. Mama jana mume wangu hajarudi. Sura ya upole, mamako akusaidie nini? Ikiwa mwenyewe ubunifu huna chumbani.
Uachi.
Ubunifu huna, umekaa tu mzito, utafikiri umefungwa mawe kwenye kiuno. Changamka, changamka.
Mambo ya kufungua hadi mpiga picha anacheka.
Changamka ndani, Mwanamke uchangamki.
Umekaa umepooza.
Umekaa mzito, umepooza. Kitanda hata kama ulitandika asubuhi, usiku lazima ukikung'uta unakitandika tena na kuna utandikaji wake.
Lakini Bi Vanessa wewe mwalimu mzuri, kuna mtu siku moja Kinyerezi aliniambia habari zako bwana.
Mimi najulikana bwana, nashukuru. Niko vizuri.
Akasema unamfahamu yule Vanessa wa Magomeni? Nikamwambia mimi namfahamu bwana.
Anajua vizuri sana huyo. Mimi najua. Kitanda kama ulitandika asubuhi, usiku muda wa kutaka kuingia ndani chumbani lazima ukikung'ute tena. Hiyo sheria.
Hata sisi ambao tujaolewa tunatakiwa tuende.
Hata wewe, kwani kuolewa ni kitu gani?
Sina na manguo tuna.
Unaana nguo kwa sababu gani? Una matatizo gani? Kung'uta kitanda chako vizuri, weka kila kitu chako vizuri, panda kitandani ulale.
Sijawahi kufika nyumbani kwako nikakuta kitanda kichafu.
Unanichukuliaje? Mimi somo, ukiitwa somo unatakiwa ujiwekee na mazingira ya usomo.
Sio masomo uchwara.
Sio somo uchwara.
Wewe mwenyewe mchafu kichwani kuna kunguni.
Mwenyewe mchafu unongwa nywele umeweka kilemba vile vinavyouzwa Kariakoo 1000 moja, ukikitoa hapo watoto wanatoka nduki wanakimbia, inahusu.
Unanuka vumbi tu.
Unanuka vumbi, afu usiku ukifika unalala. We vipi?
Eti somo. Somo hilo vipi?
Mwanamume hata akisema ajisogeze kwenye bega lako anasikia vibaya.
Anaondoka.
Mafua bibi, mafua. Acha bwana.
Okay. Na nywele, wanawake wengi nywele zinanuka.
Acha, acha. Au kunuka nywele ni tele mama.
Tazungumza siku nyingine au maana swala nyeti.
Tutalizungumza siku nyingine hiyo. Hilo nyeti.
Maana kuna mwanamke akikuvulia kilemba hivi.
Nakwambiaje na hivi sasa hii nisikilize nikwambie, na hizi taratibu zetu za mara si una marejesho, una muamara, una kikoba, si una nini, una kikapu.
Halo. Mwamala.
Mama. Huyo mwanamke nakwambia
Mwamala zinaimarisha jamii.
Acha. Hapo tena ndo wanawake husuki, una muda gani?
Kusuka tena bye bye.
Hela ya muamala inatakiwa, hela ya kikoba inatakiwa, hela ya kikapu, wewe utasuka.
Utasuka saa ngapi?
Ndio maana nataka wanawake wengi, nataka nizungumze nao, vitu vingine visivyokuwa na maana wavipunguze.
Ambao sio vya msingi.
Sio vya msingi. Unajua nikwambie kitu, kuna vitu vingine vina msingi, lakini vingine unafanya tu kama kujizoesha.
Wavipunguze.
Unasikia? Mazoea gani hayo?
Sasa kuna suka nywele mbili zinakaa wiki 3 kichwani.
Sasa nywele mbili yeye katoka uzazi au katoka
Yupo tu kawaida nywele mbili wiki mbili.
ndio nasemaje sasa hivi wanawake wengi wamejiendekeza na haya mambo ya vikoba, si vitu gani? Mnajichosha. Vya nini vikoba?
Kwa hiyo Bi Vanessa, tufanyaje ili watu wawe na utulivu huko kwenye chumba cha faragha?
Nikwambie kitu, ugomvi wa mume na mke unaisha usiku. Usipojitahidi wewe mwanamke ugomvi ukaisha usiku, usumbufu sana. Tena usumbufu, utaona kama mume wako hakupendi, kumbe wewe mwenyewe hauko sahihi kwa lile jambo la usiku.
Okay.
Maneno mengi, vitendo vidogo, vurugu vurugu. Hebu fanya mambo ya mahaba chumbani. Uko na bwana chumbani unaanza kuongelea vitu vya mchana, vinahusu.
Madaftari ya watoto yameisha.
Madaftari ya mtoto ameisha. Mara oh, mwalimu alikuja anataka ada ya shule, imetumwa barua ya ada ya shule. Sasa mwanamume anakuwa umtulizi vile. Mwanamume anataka utulivu usiku, apate kulala, umlaze. Leo mambo ya mchana unamwambia usiku. Kwa nini hatujirekebishi sisi?
Mara penseli imepotea, penseli ya mtoto shule imepotea.
Penseli wewe unashindwa kutoa 200 mtu akadua penseli. Hebu vitu vingine tujiongeze, si wa mama.
Huyo ni Bi Vanessa Utamu, kama ulivyomsikia leo amenipa raha kweli kweli na nimeshindwa kuizuia raha yangu. Umejifunza vingi mtazamaji wa Kasaco Media, endelea kukaa hapa hapa kwenye media yetu, endelee kujifunza vitu kadha wa kadha. Wiki hii ameongea kitu cha moto sana. Tukutane wiki ijayo kwenye mada nyingine nzuri ya moto sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.